Hey, tumekuona pia Ustawi wa Jamii siku ya leo ukiwa unaenda kupambania amani ya Zuchu na umesema kwamba ni dada yako. Ni tutegemee feedback gani kutoka Ustawi wa Jamii? Lakini pia kuna maneno mengi ambayo yalikuwa yanasemwa kuhusiana na Posh Queen kumtaka Diamond Platnumz kimapenzi. Je, unahisi kweli Mwambino anaweza akamtaka Posh Queen kimapenzi?
Kwanza nikwambie, Posh ana staili yake ya wanaume. Hapendi wanaume vimbaumbau. Posh siri yake ukaa muulize bwana Posh na mimi namuhojigi naambia unapenda, akaambia napenda mwanaume mwenye nyama, kifua, mwenye limulimuli, mitambi mitambi kama yako Mwijaku. Wewe ungeambia Posh Queen ananidm mimi kweli? Amini. Lakini naenda kumdm mtu kimbaumbau, Mwambino ana nyama gani? Hela hana, hana mwili, kanyimwa kila kitu, muonekano hana. Posh Queen atafuata nini? Unaweza kutamani ukazaa na mtu kama Mwambino. Mtoto atakuwa na kuna vitu vingine kama mjiangalie. Kwa hiyo Posh anakuambia mimi siwezi kumdimu Mwambino. Ana style ya wanaume anaowataka. Kwa hiyo ukiniambia hicho nakataa. Kuhusu dada yangu, of course nilienda ustawi kwa nia njema, kwa sababu nyinyi wabongo mmezoea kumuona mtu mpaka amefikia tamati pale ndio mnaanza kukimbia ustawi wako wapi?
Ustawi.
Lazima tuwai tatizo kabla halijawa kubwa. Changamoto ya afya akili imekuwa kubwa. Msongo wa mawazo umekuwa mwingi. Watu wengi wanapata changamoto kupitia misongo ya mawazo, wanafanya maamuzi magumu. Watu wanajiua, watu wanajichinja, watu wanawaua watoto, wanaua watu wanaozunguka kwa sababu ya changamoto ya afya akili au msongo wa mawazo. Anachopitia dada yetu, nyinyi mnaweza mkachukulia taratibu. Mimi sikumzoea kumuona Zuchu kuandika DM kama Insta story kama zile. Sio staili hiyo. Sio mtu wa kiki wa hivyo. Nikaona kabisa na changamoto hapa. Huyo tayari wamemuumiza kisaikolojia. Wanasema psychological torture. Kwa kimbilo langu nimeenda Ustawi wa Jamii wamuite, wamsaidie, lakini wamuite na mtu wake wa karibu Mwambino, waongee naye. Why anamuumiza kila wakati? Lakini hata hapo wamuite Poshi, wamuite Harmonize, kwa nini mnamnyoshia kidole huyu kila saa? Hata ukiona top 3 watu maarufu wakubwa na kusema wewe, anaweza kawa affected yule. Kwa ili kuwahi tusubiri matatizo, ndio maana nimeenda Ustawi wa Jamii wamsaidie. Nimeenda kuomba. Na wamefurahi sana nilivyoenda, bakasema Mwijaku, watoto wangekuwa kama wewe ingekuwa vizuri. Ingekuwa vizuri kwa sababu tunakwenda kutokomeza changamoto kubwa. Hatujui anapitia changamoto gani. Tusisubiri mtu mpaka apate matatizo makubwa ndio tukaripoti. Kuripoti pale sio dhambi, narudia tena. Hata wewe ukiniona Mwijaku bwana mbona simuelewi? Nenda Ustawi wa Jamii wataniita. Bwana kaa kitako. Wale ni wataalamu wa saikolojia. Akiongea anajua una changamoto gani, atakusaidia. Kwa hiyo nilichofanya nimetumia katiba yangu kama mzalendo, na nyinyi mwige, ukimwona mtu umuelewe elewi, nenda Ustawi wa Jamii. Wao ndio professional, watamuita, wataongea naye. Nimeacha namba zake pale, watampigia, wataongea naye.